Huko Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameyatolea wito mataifa kuitaka Urusi iache kuitumia Bahari Nyeusi na mkataba wa usafirishaji nafaka kama chambo na kuacha kuwaumiza watu wenye njaa wanaoishi katika mazingira magumu kupitia vita vyake visivyo halali. Blinken ameyasema hayo katika mkutano kuhusu uhaba wa chakula uliofanyika jijini New York na kuongeza kuwa njaa haipaswi kutumiwa kama silaha. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Blinken ameishutumu Urusi wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kupuuzia wito wa jumuiya ya kimataifa na kujitoa katika mkataba wa nafaka mwaka mmoja uliokuwa ukiruhusu Ukraine kusafirisha zaidi ya tani 32 za nafaka kutoka katika bandari za Bahari Nyeusi kwenda kwa nchi zenye uhitaji. Katika mkutano huo jana Alhamisi, waziri mkuu huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani alisema:
Every member of this council,
Kila mwanachama wa baraza hili, kila mwanachama wa Umoja wa Mataifa anapaswa kuiambia Moscow inatosha. Inatosha kuitumia Bahari Nyeusi kama chambo. Imetosha kwa Urusi kutumia nafasi yake kuwaumiza watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Imetosha kuendelea na vita hivi visivyo vya haki.
justify unconscionable war.
Katika kikao hicho, Blinken alitangaza kuwa Marekani itatoa dola milioni 362 kukabiliana na changamoto zinazosababisha njaa Haiti na katika mataifa ya Afrika. Amelizungumzia pia shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP ambalo lilisema linahitaji dola bilioni 20 kupeleka msaada kwa kila anayehitaji, lakini kwa sasa linalenga kupata bilioni 10 hadi 14, kiwango ambacho limekipokea katika miaka michache iliyopita. Hata hivyo, kwa mwaka huu shirika hilo limesema kuwa limepokea bilioni 5 pekee, hali ambayo imesababisha mataifa 38 kati ya 86 linayoyahudumia kushuhudia upungufu wa fedha au mipango ya kupunguziwa msaada wa chakula hivi karibuni. Nao viongozi wa mataifa ya Afrika yaliyoshiriki katika mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine yametaka usafirishaji wa mbolea na nafaka za Urusi uruhusiwe ili kufufua mkataba muhimu wa usafirishaji wa nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Akizungumza nchini Afrika ya Kusini, msemaji wa Rais Cyril Ramaphosa, Vincent Magwenya, amesema viongozi hao wameutaka pia Umoja wa Mataifa uchukue hatua katika kuziachia tani 200,000 za mbolea ya Urusi iliyozuiwa katika bandari za Umoja wa Ulaya. Hayo yakiendelea, Umoja wa Ulaya umezitahadharisha nchi zinazoendelea kuwa Urusi inazipa nafaka za bei nafuu ili kutengeneza utegemezi mpya kwa kutengeneza hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa chakula. Umoja huo umeyataka mataifa hayo kuzungumza kwa sauti moja kuishinikiza Moscow kurejea kwenye mkataba unaoruhusu usafirishaji wa nafaka za Ukraine na kuacha kulenga miundombinu ya kilimo ya nchi hiyo.